Katika kuelekea wiki ya elimu, baadhi ya wakazi wa jiji la Dar es Salaam wameshauri jamii kuunga mkono jitihada za serikali za kutoa elimu bure kwa kuchangia nguvu katika kuboresha miundombinu ya elimu katika shule za msingi na sekondari.
Wakizungumza na TBC kwa nyakati tofauti jijini Dar es Salaam, wakazi hao wametaja maeneo yanayohitaji kufanyiwa maboresho kwani pamoja na uwezeshaji wa vifaa vya kufundishia. Taarifa zaidi na Aaron Mrikaria.
Elimu ni ufunguo wa maisha, kwa kuwa ni hatua inayotoa fursa kwa wanafunzi kuwa na uwezo wa kukabiliana na mazingira ya maisha yanayowazunguka mara baada ya kuhitimu masomo yao. Tarehe 24 hadi 28 mwezi huu ndio wiki ya kuhamasisha elimu, huku wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakitoa wito kwa wazazi, asasi zisizokuwa za serikali na jamii kwa ujumla kuchangia maendeleo ya elimu nchini.
Kuanzia level ya familia, ya shule mpaka na serikali, tuweze kushirikiana pamoja ili pia watoto wetu wafanye vizuri. Kwa hiyo nikiongea kama swala la jamii, pia wazazi waweze kuwa karibu pia na watoto. Pamoja na kwamba ndio elimu bure, lakini wazazi tuangalie, je, hawa watoto wanapata nini?
Nyingi za kata zinashindwa kufanya vizuri katika masomo ya sayansi kwa sababu hamna vifaa vya kufanyia, labda mfano kwenye masomo ya physics, chemistry, biology, hamna vifaa. Kwa hiyo wanafunzi wengi wanafundisha tu nadharia kuliko vitendo.
Wa mikoa, wilaya na sehemu mbalimbali, na pia wale wakaguzi wa elimu waweze kufika katika sehemu mbalimbali vijijini, waweze kuelimisha wazazi ili waweze kuwahimiza watoto waende mashuleni.
Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, mratibu wa mtandao wa elimu nchini TENMET Kathleen Sekwao amesema maadhimisho ya wiki ya elimu mwaka huu yatafanyika wilayani Nanyumbu mkoani Mtwara kwa lengo la kuhamasisha wazazi kutekeleza majukumu yao ya kuhakikisha watoto wao wanahudhuria masomo.
Tunatarajia pia kuona mipango ya kuongeza idadi ya walimu inatekelezwa kwa mkoa wa Mtwara. Vilevile tunatarajia kuona masuala ya ngoma na unyago yanafanywa kwa namna ambapo haiathiri elimu.
Kauli mbiu ya mwaka huu ni uwajibikaji wa pamoja kwa elimu bora na jumuishi. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Aaron Mdikaria, TBC.
Asante.